Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunapaswa kuyasikia ambayo Mungu ameyafunua. Ni mambo ya angalizo, ni mambo ya dharura, halafu ni mambo yaliyoagizwa, yamebeba angalizo, halafu ni mambo yanayohitaji utii. Cha tatu ni mambo yaliyoagizwa. Niliambiwa hivi, tuna siku zimebaki ambazo tunaenda kumtaka mfalme katika nchi hii, lakini nilichokiona ni hiki. Niliona nchi ikiomboleza, nchi ikiomboleza. Ninaposema nchi simaanishi watu, kwa sababu kuna nchi halafu kuna watu. Ukisoma Biblia inasema hivi kwenye Isaya kama 54 kitu kama hicho, inasema imbeni e nchi, shangilieni enyi mbingu. Kwa hiyo maana yake nchi ina kinywa, ina kinywa, inaweza ikaongea na inaweza ikapiga kelele. Sasa wakati mimi naonyeshwa, nikaona nchi inaomboleza na kupiga kelele. Sasa wakati mimi naonyeshwa habari za nchi, nikaiona nchi inaomboleza, sio watu. Nilishangaa sana kuiona nchi inaomboleza ikiwa peke yake, halafu haina watu ndani, watu wakiwa wamenyamaza, halafu nchi inaomboleza. Nami nikauliza, nini maana ya nchi kuomboleza? Nikaambiwa hivi, kwa sababu wakati wa kuadhibiwa nchi umefika, maana waliochaguliwa ili wamlingane Mungu kwa ajili ya nchi wameperea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mhubiri sura ya 10. Mhubiri sura ya 10 mstari wa 20 inasema hivi: usimlani mfalme, la hata katika wazo lako, wala usiwalani wakwasi chumbani mwako, kwa kuwa ndege wa angani ataichukua sauti, na mwenye mabawa ataitoa habari. Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza. Ufunuo sura ya 7 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: baada ya hayo nikaona malaika mwingine, nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi, wala juu ya bahari, wala juu ya miti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri saba, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msiizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 140,000, 104,000. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo ambayo tunapaswa kuyasikia ambayo Mungu ameyafunua. Ni mambo ya angalizo, ni mambo ya dharura, halafu ni mambo yaliyoagizwa, ni mambo yamebeba angalizo, halafu ni mambo yanayohitaji utii.
Alafu cha pili, cha tatu ni mambo yaliyoagizwa. Niliambiwa hivi, tuna siku zimebaki ambazo tunaenda kumtaka mfalme katika nchi hii, lakini nilichokiona ni hiki. Niliomboleza, niliona nchi ikiomboleza, nchi ikiomboleza. Ninaposema nchi simaanishi watu, kwa sababu kuna nchi halafu kuna watu. Ukisoma Biblia inasema hivi kwenye Isaya kama 54 kitu kama hicho, inasema imbeni e nchi, shangilieni enyi mbingu. Kwa hiyo maana yake nchi ina kinywa, ina kinywa, inaweza ikaongea na inaweza ikapiga kelele. Sasa wakati mimi naonyeshwa, nikaona nchi inaomboleza na kupiga kelele. Ngoja tukione hiki kitabu Isaya 54. Isaya 54. Biblia inasema hivi, ule mstari no, samahani, nilikuwa nimekuja Isaya 54 ule mstari wa kwanza unasema hivi: imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mimi naonyeshwa habari za nchi, nikaiona nchi inaomboleza, sio watu. Nilishangaa sana kuiona nchi inaomboleza ikiwa peke yake, halafu haina watu ndani, watu wakiwa wamenyamaza, halafu nchi inaomboleza. Nami nikauliza, nini maana ya nchi kuomboleza? Nikaambiwa hivi, kwa sababu wakati wa kuadhibiwa nchi umefika. Wakati wa kuadhibiwa nchi umefika, maana waliochaguliwa ili wamlingane Mungu kwa ajili ya nchi wameperea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, wakati nauliza kwa nini nchi inaomboleza bila watu, nami nikaambiwa kwa sababu waliokuwa wamechaguliwa ili wamlingane Mungu kwa ajili ya nchi wameperea. Ndipo nikaona malaika alikuja na kipimo, kisha nikaona hekalu kubwa, lilikuwa kubwa sana, Lakini lile hekalu namna lilivyokuwa limejengwa si la ulimwengu huu, na watu wote waliokuwa katika ulimwengu huu walipaswa kuingia katika hilo hekalu, na watu wote walikuwa wanaingia katika hilo hekalu. Na yule malaika akaja na kile kipimo, akaanza kupima lile hekalu. Alipokuwa akilipima, wale waliokuwa wanapimwa ni wale watu waliokuwa wanaingia ndani ya hilo hekalu, na kila aliyekuwa anapimwa alikuwa anapelea. Nikauliza, hiki kinachopimwa ni nini? Nikaambiwa ni mioyo ya waliochaguliwa kwa ajili ya nchi, wamepelea. Bwana Yesu asifiwe. Na kile kipimo namna kilivyokuwa kimetengenezwa, kilikuwa kimetengenezwa kwa ulinganifu wa watu jinsi walivyowekewa vipimo vya kiroho na Mungu. Kwa hiyo yule malaika wakati anakuja na kile kipimo, iliwapasa watu wapimwe, waendane na kile kipimo. Kila aliyekuwa anapimwa alikuwa anapelea, kile kipimo kikawa kinabaki, inabaki nafasi kwenye kile kipimo. Na ndipo yule malaika alipokuwa akimaliza kupima, anamkataa aliyekuwa anapimwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nilistaajabu wakati na mimi nilitakiwa kupimwa, akaja mtu mmoja akasema, wewe hutaingia hapo, ila tumekuonyesha ili utazame. Akasema, hawa ni watu wako walio katika nchi. Nikasema, ni watu wangu kivipi? Akasema, kwa maana tulikutuma kwao, ni watu wako. Ili wawe watu wa Bwana ni mpaka wawe watu wa muhusika aliyetumwa. Ndipo Yesu akasema, mkiniamini mimi, aliyeniona mimi amemwona Baba. Halafu akasema hivi, mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupita kwangu. Musa wakati ametumwa kwenda Misri, wale watu, wakati Mungu anamwambia chukua watu wako, manake wafanye wawe wako ili wawe wetu kwa neno tulilokupa. Ukisoma Yohana 8, maandiko yanaeleza hayo. Yesu anasema walikuwa wako ukanipa mimi. Ngoja nikusomea ili usije ukanipinga, kwa sababu nakujua wewe ni mpingaji. Wewe ni mpingaji bila kusoma maandiko. Yohana 17. Yohana 17. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 3 unasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule ulionipa niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako ukanipa mimi, na neno lako wamelisikia, wamelishika. Walikuwa wako ukanipa mimi. Halafu Mungu akampa Yesu neno.
Ukisoma kwenye ule mstari wa 19 unasema hivi, na kwa ajili yao najiweka wakifu mwenyewe, ili na hao watakaswe katika kweli. 20, wala si hao tu ninawaombea, lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao. Sasa angalia, sio neno lake, ni neno lake linapokuwa mbinguni, linapokuja kwako linakuwa neno lako. Ndio maana ukiliasi, maana yake umemwasi Mungu, maana yake umejiasi wewe mwenyewe, au nitumie hiyo lugha. Kwa hiyo wakati ananiambia hawa ni watu wako, maana tumekutuma kwao ili wakalisikie neno la mbinguni wawe wetu. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu walipokataliwa katika lile hekalu, nami nikauliza, sasa kama hawa wamekataliwa watakwenda wapi? Na mwisho wao ni upi? Na nini kitakachofuata kwa sababu ya hawa wamekataliwa? Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akaniambia, kwa sababu hiyo ndiyo maana umeiona nchi ikiomboleza. Maana yake hayupo mwenye kuinyamazisha, maana waliokusudiwa wanashindana wenyewe kwa wenyewe na kuraruana na kunyoshana vidole. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo akasema hivi, neno langu limetimia leo katika nchi yenu. Nikauliza neno lipi? Nikaletwa hapa. Ngoja nikusomee Mathayo sura ya 24 mstari wa 9 unasema hivi, wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawaua ninyi, mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Ndipo wengi watakapojikwaa na kusalitiana na kuchukiana. Kumbuka hizi habari ni za Yesu, anazungumza katika majira ya yeye kurudi, na majira ya kurudi ndiyo haya. Majira ya kurudi ndiyo haya. Ukitaka uhubiri sasa hivi ili uchukiwe na makanisani, hubiri Yesu anarudi. Kwa nini? Kwa sababu ukitaka watu wakae mkao wa kwenda na Yesu, lazima waachane na mienendo na mambo walionayo. Nasema hivi, hakuna anayehubiri Yesu kurudi akachukia. Kila mtu anatamani Yesu arudi ili waende mbinguni. Hakuna mtu anayechukia hilo andiko, hayupo. Ila sasa wanaokataa kwamba Yesu asirudi ni kuwaonyesha tabia walizonazo na mienendo walionayo ili waiache, watakuchukia. Kwa hiyo maana yake inakuja hivi, inakuja ni sawa na kuhubiri Yesu anarudi, hutapokelewa. Ngoja nikupe hii mfano ili utaelewa ambacho mimi nakisema, kwa nini tumepungua, alafu nikuonyeshe kitu gani ambacho kimeamuliwa. Kwa nini Ninyi watumishi mlioko makanisani, acha walio nchi, walio katika nchi, mlioko makanisani, kwa sababu kipimo kinapokuja kinaanzia walioko makanisani ili kiende katika nchi. Sasa angalia, kwa nini nyinyi mmemfanyia Mungu kiburi? Wachungaji, maaskofu na waumini wenu, mkiwaaminisha watu uongo. Uongo ni huu. Yesu amefunua sana habari za wanawake kujiweka mkao ambao yeye anautaka. Watumishi wengi sana wamefunuliwa habari za wamama kuacha yale ambayo wameyafuata, mambo ya Yezebeli. Sasa angalia, kama lilikuwa linahubiriwa kanisani, kuanzia mchungaji na askofu watamchukia aliyekuwa analihubiri. Afu la pili, waliokuwa wanahubiriwa watachukia na kumchukia huyo aliyekuwa anawaambia habari za kuachana na mwenendo na tabia na desturi za kidunia, ili wamfuate Yesu, wamlingane. Kwa sababu wakati mimi nauliza nilicholetewa, nililetewa haya kwamba yaliyowafanya msinilingane. Acha nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Yeremia 17. Yeremia 17 mstari wa 19 unasema hivi: Bwana akaniambia hivi, enenda ukasimame katika lango la wana wa watu hawa, waingiapo wafalme wa Yuda na watokapo, na katika malango yote ya Yerusalemu, ukawaambie, lisikieni neno la Bwana, enyi wafalme wa Yuda na Yuda yote, ninyi wenyeji wote wa Yerusalemu, ninyi mwingiao kwa malango haya. Bwana asema hivi, jihadharini nafsi zenu, msichukue mzigo wowote siku ya Sabato, wala msiulete ndani kwa malango ya Yerusalemu, wala msitoe mzigo katika nyumba zenu siku ya Sabato, wala msifanye kazi yeyote, bali itakaseni siku ya Sabato, kama nilivyoamuru baba zenu. Lakini hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao, bali walifanya shingo zao kuwa ngumu, ili wasisikilize wala wasipokee mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Asangalie, nikupeleke tena hapa, nikupeleke tena hapa, nikuonyeshe kinachozungumzwa. Angalia Yeremia 9 Mstari wa 10 mpaka wa 19 unasema hivi: kwa milima nitalia na kurarama, na kwa malisho ya nyikani nitafanya maombolezo, kwa sababu yamewateketea hata hapana apitaye, wala hapana awaye awezaye kusikia sauti ya ng'ombe, ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Wamekimbia, wamekwenda zao. Nami nitafanya Yerusalemu kuwa magofu, makao ya mbweha, nami nitaifanya miji ya Yuda kuwa ukiwa, isikaliwe na mtu awaye yote. Afungalia mstari wa 17 unasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, na wafanye haraka na kutuombolezea, ili machozi yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Sasa unaweza ukaelewa kilichoendelea huko. Sasa unisikilize. Mungu anaonyesha wanawake waje waomboleze. Halafu angalia wanawake wamejaa makanyanga ya kuzimu ambayo kila siku Mungu anayafunua akisema, yaondoweni hayo ili munilingane. Maana aliyebeba ujumbe ni mwanamke. Nasema hivi, kanisa linafananishwa na mwanamke, na kanisa ndilo limebeba ujumbe kwa mataifa. Mungu ni baba, amebeba agizo. Kwa hiyo wanaume wamepewa agizo. Tuseme hivi, watumishi, wachungaji na maaskofu popote walipo duniani wamebeba agizo, halafu wanawake wamebeba ujumbe. Kwa hiyo wanaotazamiwa ni wale waliobeba ujumbe, ndio wanaotazamiwa. Ndio maana Biblia inasema waiteni wanawake ili wafanye haraka kutuombolezea. Maana yake ndo wenye ufunguo. Sasa angalia. Sasa hao ambao wamebeba ujumbe wameyakatalia mambo ya Yezebeli ili wasilingane na Mungu. Halafu waliobeba agizo wamewatetea wakiwaambia mnachokisikia ni uongo wa shetani, wakakufuru. Sikieni, mimi nakwambia haya, nakwambia maana haya ndo niliambiwa. Nimeambiwa hivi, watumishi na wahubiri wamemkufuru Roho bila kujua, maana alifunuaye neno hilo ni Roho, kuliambia kanisa kwamba limejinajisi nafsi, limeyashadadia mambo ya kuzimu. Mungu amekuwa akituma wahubiri na watumishi kutoka pembe nne za dunia wakiwafundisha watu na kuwaonya wanawake makanisani mwao kwamba wayaache hayo, Mungu hayampendezi. Sasa angalia, wahubiri wa ndani mwao waliposimama na kusema kwamba huo ni uongo, Maana yake ni kumkufuru Roho, kumkatalia alichokibeba kuja kwenu. Sasa akasema tulipoenda kupimwa, wakati mimi naona kipimo kinapita, kila aliyekuwa anapimwa, awe mwanaume awe mwanamke, walikuwa wanapelea. Kwa nini? Kwa sababu yale wanaotakayo kuyaacha wameyashikilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafikiri hii sio mara ya kwanza kuhubiri haya mambo, kuhubiri haya mambo, na wengi hawayahubiri kwa sababu hayawezi kukupa sadaka. Kwa nini? Kwa sababu walioyavaa hayo mapambo yote ndio watoa sadaka. Sasa wachungaji wanashindwa kuambia watu ukweli ili wayaache, kwamba hiki mnachokifanya si cha Mungu, hiki ni cha upande mwingine. Kwa hiyo tiini neno mnalolisikia. Wanawakumbatia watu kwa kuwapoteza. Niliulizwa swali hivi, kati ya mimi na ninyi nani alikufa kwa ajili ya nafsi za watu katika msalaba? Hilo swali niliulizwa na Yesu leo barazani. Na mimi niwaulize ninyi, nani mwenye neno la mwisho kati ya wahubiri na Yesu Kristo katika roho wake aliyemtuma? Sasa mnisikie. Nilipoona kile kipimo kimewakataa, kimetukataa, nikaambiwa hivi, kawaambie watu wote katika nchi, mwezi wa 10 ulioko mbele yetu ni mwezi wa majonzi na maombolezo. Nisikie, nimeambiwa hivi, kwa kuwa mmekataa kumlingana Mungu, mkijinena wenye haki na kunyosha vidole kwa wengine, nimeambiwa hivi, mwezi wa 10 utakuwa mwezi wa vilio na maombolezo, kwa sababu ghadhabu ya Mungu itashushwa katika nchi ili kuadhibu sauti inayolia na kuomboleza kutoka kwenye nchi, sio kutoka kwenye watu, kutoka kwenye nchi. Nimekuambia hivi, nilisikia nchi ikiomboleza, nilisikia nchi ikiomboleza, haina watu. Sasa nikaambiwa, si waambie wana maombi wote nchi nzima na mnisikie. Sasa haya ni maamuzi yenu, kusikia au kupuuza. Faida ni ya kwetu yote, hasara faida vyote ni vya kwetu. Kwa hiyo ni nyinyi mlichukua hilo neno au mlipuze, vyovyote vile, ila mimi nitalinena kama lilivyoletwa. Nimeambiwa hivi, siku ile iliyoandaliwa na Mungu kwa ajili ya watu kumchagua mfalme, mtakapotoka kwenye kuchagua siku hiyo, mwana maombi yoyote asitoke ndani mwake. Haya ndiyo niliyotumwa kwenu. Narudia tena, niliambiwa hivi, siku ile ya kupiga kura, kila mtu atakapomaliza kupiga kura, mimi sizungumzi kwa ajili ya habari ya Watanzania. Mimi nimeambiwa kwa wana maombi, nalizungumza hili kwa wana maombi. Nimeambiwa hivi, utakapomaliza kupiga kura kwenye kituo chako, Nikaambiwa waambie watu wote waliobeba ujumbe wa maombi kwa ajili ya taifa, watakapomaliza kupiga kura aondoke aende nyumbani mwake akajifungie chumbani akae mbele zangu mpaka wakati wa majira yaliyoamuliwa kwa kuhesabiwa hizo kura na matokeo yake kutangazwa. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, amesema hivi, mnunue chakula cha kutosha katika majumba yenu muwe navyo, maana siku hiyo masoko na maduka hayatafunguliwa kwa sababu ya hofu na wasiwasi iliyoko juu ya nchi. Maana niliambiwa hivi, niliona roho imeachiliwa, imetanda juu ya nchi, roho ya hofu yenye kuhofia na wasiwasi ndani ya watu umeingia. Kutakuwaje siku hiyo? Sasa Bwana amesema hivi, mnunue chakula mkiweke kwa ajili ya siku hiyo, ili mtu yoyote asitoke nyumbani mwake. Hilo ni jambo la pili. La tatu akasema, waliobeba mzigo wa maombi siku hiyo, siku ya kupiga kura, msile wala kunywa, mfunge, ili Mungu. Angalia sasa, alipomaliza kunielekeza haya, ndipo nikafunuliwa hii Ufunuo sura ya 7 niliyoisoma. Ngoja tena nirudie Ufunuo sura ya 7, nirudie tena mstari wa kwanza. Inasema hivi: baada ya hao naliona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya miti ya bahari wala juu ya miti wa mti wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri wa Mungu aliye hai, akapiga kelele kwa sauti kuu, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuizuru nchi na bahari, akisema, msizuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikaambiwa hivi, siku hiyo kama watu watatii hili neno, wanaomba, yani mimi nazungumza na kanisa, wanaoomba siku hiyo, mtakapomaliza kutoka kwenye vituo vyenu vya kupiga kura, mkakaa mbele za Mungu mkaomba siku hiyo, ni masaa 12, mkaomba siku hiyo, mkamlilia Mungu kwa ajili ya maamuzi yatakayotangazwa, Mungu awe upande wa nchi. Kwa hiyo sasa maamuzi yatakayoamuliwa mbinguni ndiyo yatakayoamuliwa juu ya nchi. Halafu roho ya neema, aliniambia hivi, ndipo roho ya neema itaachiliwa kwa taifa zima na vijiji na wilaya na mitaa, kila mahali, na watu wote wataheshimu sheria na maamuzi yatakayoletwa na kutangazwa, na sheria za nchi na watawala na wakuu, nao watatii na kusikia na kufuata kile kitakachotangazwa. Mmenisikia? Narudia tena, nasema hivi, nimeambiwa hivi, kama tutatii Hili neno, maana tumepungua, tumejaa makorokoro ya kila aina, tumejaa mapambo ya kuzimu, tumejaa viburi vya Yezebeli. Kamsome Yezebeli mke wa Ahabu, kama alikuwa na unyenyekevu. Ndiyo walionao wana maombi, walioko kanisani, Mungu anawasemesha, wanapuuza. Wakisikia jumbe kama hizi wanasema huyu naye. Na wachungaji wao nao wakisikia wanasema msisikilize mafundisho kama hayo, hayo ni mafundisho potofu, hawajui maandiko hao, nyie jipambeni tu. Nikuulize wewe mtumishi wa Bwana, unawapeleka wapi hawa watu? Maana mwenye mbingu anataka wawe na nafsi na mwili yao yenye asili isiyokuwa ya bandia, na vitu vya bandia hataki avione juu ya wanawake, hahitaji. Maana anataka awaone kama alivyowaumba, ili awape utukufu utakaowapata, utakaowafanya waonekane kuwa wazuri. Lakini mmewazuilia na kuwapa viburi, mkiwaambia watu kwamba hayo ni mafundisho potofu. Watu wapajipambe. Sasa angalia, Mungu akituita barazani pake, tunaenda na yale makanyanga, tunakataliwa. Kila akituita barazani, kila akiwaita wana maombi waje waomboleze, kwenye Yeremia 9 mstari wa 17, waiteni wanawake. Okay, wanaposikia habari za maombolezo wanakuja na mambo yao, wanakataliwa. Mungu kila akitaka tulingane naye tunapungua. Kwa nini? Kwa sababu ya hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikuhamisha hapa mara moja, nikuonyeshe kosa ambalo lilifanywa na wana wa Israeli wakiongozwa na mfalme Sauli. Biblia inasema hivi, Samueli wa kwanza sura ya 13 mstari wa 5, halafu nitaruka kwa kusoma. Inasema, nao Wafilisti wakakusanyana ili wapigane na Israeli, magari 30,000 na wapanda farasi 6,000 na watu kama mchanga ulio ufuoni mwa bahari. Kwa wingi wao wakapanda juu, wakapanga kambi yao katika Mikmash upande wa mashariki wa Betheli, wa Beth-Avani. Hata Waisraeli walipoona ya kuwa wa katika ziki, maana watu walifadhaishwa, ndipo hao watu wakajifanya ndipo hao watu wakajificha katika mapango na katika vichaka na katika miamba na katika mashimo na katika majabali. Hata baadhi ya Waebrania walivuka Yordani wakaingia nchi ya Gadi na Gileadi, lakini Sauli alikuwa akaliko huko Gileadi, nao watu wote wakamfuata wakitetemeka. Alafu mstari wa 8 unasema, akangoja siku ya saba kwa kadiri ya muhura uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gileadi, na hao watu wakataka.
Wakataka no, ngoja nirudie. Inasema na hao watu akangoja siku ya saba kwa kadiri ya muhula uliowekwa na Samueli, lakini Samueli hakuja Gileadi. Na hao watu wakatawanyika mbali naye. Sauli akasema, nileteeni hapa sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya za amani. Akaitoa sadaka ya kuteketezwa hata mara alipokwisha kuitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, kumbe Samueli akatokea, naye Sauli akatoka akamwenda kwenda kumlaki na kumsalimu. Samueli akasema, umefanya nini? Naye Sauli akasema, ni kwa sababu naliona ya kuwa watu wanatawanyika mbali nami, na wewe hukuja siku zile zilizonenwa, nao Wafilisti wamekusanyika pamoja huko Mikmashi. Basi nikasema Wafilisti watanishukia sasa mpaka Gilgali kabla sijaomba fadhili za Bwana. Kwa hiyo nalijihuzunisha nikatoa sadaka ya kuteketezwa. Hili ni kosa alilolifanya Sauli. Kosa la kwanza alilifanya Sauli kabla hajalifanya kosa la pili. Kosa la kwanza alimwambiwa na Samueli, kaa hapa mpaka siku ya saba nitakurejea. Alipoona siku ya saba imefika, muda ulioamuliwa, Sauli akapuuza, akasema sasa naona Wafilisti wanazidi kusogea, acha tu tutoe sadaka. Maana aliona watu, maana yake aliwasikiliza watu, watu wakampoteza. Haya ndiyo makosa tuliyoyafanya. Watu walipoona Samueli hajatokea, wakalipuuza neno la Samueli. Halafu Sauli akawatetea watu kimwili ili wasitawanyike, akamkosea Mungu. Sadaka alitoa, lakini ufalme akanyang'anywa. Angalia ule mstari wa 13 unasema hivi: naye Samueli akamwambia Sauli, umefanya upumbavu, hukushika amri ya Bwana Mungu wako aliyokuamuru, kwa maana Bwana aliufanya ufalme wako kuwa imara. Kwa maana Bwana angaliufanya ufalme wako kuwa imara juu ya Israeli milele, lakini sasa ufalme wako hautadumu. Bwana amejitafutia mtu aupendezae moyo wake, naye Bwana ameurarua, amemwamuru yeye kuwa mkuu juu ya watu wake, kwa sababu wewe hukusikiliza, hukulishika neno lile Bwana alilokuamuru. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu alikoseshwa na watu, akawasikiliza watu wakampoteza. Na sisi tumepewa kumwomba Mungu kuwa na utulivu katika nchi siku hiyo, lakini watu kwa sababu Tunasikiliza maneno yasiyokuwa na pumzi ya Mungu ndani na kufuata ushabiki na kushadadia mambo ambayo yatawaletea gharama. Mnaweza mkayaasi haya maneno, sema sisi mchungaji wetu hajatuambia. Mchungaji naye atasema kwanza mimi Mungu hajaniambia, mbona wewe anakuambia kama nani? Ananiambia kama mhubiri kama wewe. Inauma sana pale Mungu anapojitafutia watu wa kumtii hawapati. Inamuuma sana. Kwa hiyo haya ndiyo niliyofunuliwa na Mungu, kwamba watu waombao katika nchi wamepaswa kuketi barazani pa Bwana siku hiyo, baada ya kutoka kwenye kumtafuta na kumchagua mfalme ambaye amewekwa mbele yao, ili Mungu afanye maamuzi siku hiyo, ili neema ya Mungu ije juu ya taifa, ili kuliokoa taifa na kuwaokoa watu walioko ndani yake. Sasa Mungu ameagiza kwamba watu wote siku hiyo watulie katika majumba yao, ili wakimwomba Bwana na kumwambia Mungu, ni siku ya uchaguzi leo, tunaomba sisi ututetee, uwe upande wetu, hata matokeo yatakapotangazwa neema yako ndiyo ikaamue, ili roho yako Bwana ndiyo itawale. Mungu tunakuomba uwe upande wetu, uwe upande wa nchi, uwe upande wa watu wako. Simamia malango ya nchi yasije yakavamiwa, ikawa sababu ya siku hiyo nchi ikaharibiwa na watu wakaharibiwa. Mungu tunaomba uinyamazishe hii nchi isije ikapiga kelele. Bwana tunakuomba uamue, uwe mwamuzi wa mwisho katika haya yote, ili Bwana tuwe na ustawi, tusimame na wewe, tusije tukakukosea, tukawakosea na watu wetu, tukakosea na watawala ulioweka mbele yetu. Mungu tunakuomba mbingu zako ziwe wazi juu ya taifa. Mungu tunakusihi, tunaomba moyo wa utulivu ndani ya watu wako, ndani ya Watanzania. Achilia neema ya mshikamano, achilia neema ikawatulize mioyo, ili Bwana wakatulie na kuketi na kunyamaza. Angalia Biblia inavyosema, ndivyo asemavyo Bwana. Isaya 30 mstari wa 15, Biblia inasema hivi. Angalia kinachokisemwa hapa, na mimi nikuonyeshe ndicho ambacho Mungu amekiagiza. Isaya 30 mstari wa 15, Biblia inasema, naye atapavunja kama chombo cha mfinyanzi kivunjwavyo, akikivunja vunja asiache kukivunja, hata hakipatikani katika vipande vyake. Kigae kitoshacho kutwaa moto jikoni au kuteka maji kisimani. 15. Kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kustarehe mtaokolewa, nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Kwa kurudi na kutulia, hichi ndo amekisema. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, Israeli walikoma kumsikia Mungu, wakaacha kumtii, wakajitafutia mtu kwa akili zao, wakapewa yule mtu akakosa utulivu. Alipokosa utulivu akawakosesha na yeye wakamkosesha. Narudia tena, Waisraeli hawakumtii Mungu wala kusikia neno lake, wakajitafutia mtu kwa akili zao. Angalia, alipoletwa akawakosesha na wao wenyewe wakamkosesha, ufalme wake ukaondolewa.
Kwa kukosa utulivu. Ikiwa Mungu amesema tutulie, tutulie, anajua nini anachofanya, anajua nini anaenda kufanya, anajua nini kinachoenda kuamuliwa, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Najua watu wasiokuwa na adabu na heshima wataanza kusema nimetumwa na CCM. Ni sawa, haina shida, ila mimi acha niseme kila ambacho Mungu amenituma, ili siku hiyo nitamwambia Mungu, mimi nilisema, lakini niliposema wakaniambia nimetumwa na vyama. Mimi sikutumwa na vyama, nimetumwa na Yesu mwenye nchi. Maana mwenye nchi ni Mungu, sio wanadamu. Wanadamu wamepewa kuishikilia na kuitunza, ndiyo maana wamewekewa sheria ya kuilinda nchi. Kasome ufalme wote ambao wanapita wanapewa sheria ya kuilinda nchi. Mungu hatakubali ili agano lake liharibiwe na watu wenye tamaa na kusema kwamba tumechoka kudharauliwa, acha tujiamulie wenyewe, acha tupambane, acha tupambane ili tupate haki. Sawa, ila mimi nasema na wale waliobeba mzigo wa maombi ndani yao, haya ndiyo asemayo Bwana, muyashike, kwamba siku mtakapomaliza kupiga kura, kila mtu rudi nyumbani kwako wewe uombaye, uketi mbele za baba yako ili umuombe, naye atasema na wewe kuhusu mambo yatakayokuwa yanaendelea siku hiyo, ili usimame kwa ajili ya nchi na maamuzi yatakayotangazwa, ili Bwana awe upande wa nchi na neema yake iwashike watu. Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru kwa neno hili ambalo nimelifunua, nimelinena na watu wamelisikia, na huyu amelisikia. Mungu, mpe moyo wa kuelewa, mpe moyo wa kujua unachomaanisha, mpe moyo wa kusikia. Baba, katika jina la Yesu ninaomba hata huyu aliye mkuu, aliye mtawala, kiongozi yeyote ambaye Mungu anasikia neno hili, mpe neema ya kuelewa unachotafuta wewe. Mungu, unachotafuta ni sisi tuishi kwa amani, tutawaliwe kwa amani, na wafalme wanaokwenda kuchukua nchi watawale kwa amani na haki, ili waongoze, ili neema yako ndiyo itawale. Mungu, hicho ndicho unachokitafuta. Wajalie kuelewa, na watu watakaokaa mbele zako siku hiyo watakaokutii na kuelewa neno hili, Mungu wajalie kukusikia, na wale Bwana ukawasikie. Mungu waombapo ukawajibu, katika jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu. Mungu, tunaomba neema yako iwe pamoja nasi. Mungu, tunaomba uwe upande wetu, uwe upande wa nchi, ili Bwana tukafanye uchaguzi kwa amani na upendo na mshikamano na unyenyekevu na utii wa sheria zilizowekwa na watu ambao Mungu umewachagua. Umesema hivi, mwenye mamlaka apewe heshima yake. Kama ni mtu wa kodi apewe kodi, na mtu wa heshima apewe heshima yake. Maana yake, na mtu wa sheria asimamiaye sheria za nchi naye apewe heshima yake. Mungu, katika jina la Yesu naomba moyo wa neema na upendo uachilie ndani ya mioyo ya Watanzania, hata kama wameumizwa kiasi gani, wana uchungu kiasi gani, wanataka kufanya maamuzi ya kwao binafsi, ila tupate kujua kwamba hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Lakini Mungu, tunajua hasira yako wewe ndani yake imebeba haki, hasira yako ndani yake imebeba upendo. Mungu, katika jina la Yesu, hasira yako imebeba msamaha. Tupe hiyo neema ya kustahimili, ili Bwana tukijua kuwa baada ya muda kitambo unaenda kuineemesha nchi na kuivika utukufu, kwa sababu umeichagua ili kwamba iwe kinara kwa mataifa.
Na iwe baba kwa mataifa yote, maana Tanzania ndiye imepewa vazi la utukufu wa siku za mwisho, ili kwamba mataifa waipokee hiyo neema. Mungu, katika jina la Yesu ninakuomba Bwana Yesu uwe upande wa nchi hii, ili watu wachache wasije wakayabomoa malango yake yakaharibiwa na misingi yake ikavurugwa, ikatuchukua muda wewe Mungu kuturudia na kuibeba tena nchi ipeleke utukufu kwa jina la Yesu. Neema na roho ya neema iwaendee wote wa Tanzania katika jina la Yesu. Tujalie kukuelewa na kukuamini na kusadiki katika jina la Yesu Kristo, amen. Takurudia.